Unasikia tu juu ya maembe kama bimi inafanya tu buhu.
Wambatoyo.
Buhu.
Wambatoyo.
Inaweka tu hivyo.
This video I'm about to do today, chances are ita piss off my feminists, and not just that, ita piss off madem mafala, okay? And the reason ita piss off madem mafala na mafeminist is because of the idea shared by madem. Kwangu naona tu ni mafala, but I was not supposed to give you the plot. I was just supposed to let you figure out for yourself. So tuende straight to the video.
What do you bring to the table for someone to respect you?
What's the size of the table? Where is this table that we keep talking about? I don't believe in a table. Whatever you come with, I'ma reciprocate the energy. That's femininity. There's nothing. Hii table ilikuja lini? There's no table here. Whatever a man is believed to be the leader, yeah? Whatever you come with, I'll reciprocate it. That's feminine energy.
Do you think you women need men?
No.
No.
Yes.
So why is it a no?
Because, okay, before, marriage is this belief that people have come with, which I feel is so contradictive and so manipulative, so that women can suppress their dreams and goals and settle with a man for them to be successful. But the reason I think females don't need men is because we are in a generation where females have achieved more without this men.
Wait a minute.
So why is it hard for women to get caught cheating?
Because they're smart.
Smart.
Yes.
How smart?
You've heard of the saying, Mungu nifunze kufunga mdomo. It applies naturally to women.
Where?
Just do your shit and keep quiet. Niggas don't know how to keep quiet because y'all are all about bragging because I have this and I have this, I know this one, I know this one. It doesn't work the same with shories. Yes.
So when women cheat, they shh. What would you say is the problem with modern dating?
Men think they're the prize.
Men think they're the prize.
Yeah.
So who do you think are the prize?
Women.
You being an independent lady, do you see yourself getting married?
I can, but it doesn't have to. I don't have to. If a man chooses to be there or not, it's okay.
Wataka saa first hiyo video play out kwanza. I didn't want to interject, I didn't want to say anything. I just wanted the video to play out first. I want you guys to hear her mindset first without any interruption. Alafu sasa tujaribu kumjibu ama tujaribu ku break down some of the things zenye amesema kwa hiyo video. Haya, tuanze na number 1.
What do you bring to the table for someone to respect you?
What's the size of the table? Where is this table that we keep talking about? I don't...
I love when you try to sound smart, but in reality wana come out kukaa wajinga, wanakaga, wanajaribu sana kukaga ni wajanja, ni werevu, trying to look smart, but when in return wanatokea kukaa mafala sana. Now we are not talking about a literal table, like I'm not talking about a literal table, okay? I don't know where it came from, but in my head right now nikianza kufikiria story imenikujia like in business back in the day, like when people walikutana, when watu wako in a meeting and someone would propose something, they would bring forth the ideas, their whatever they believe is valuable to the business, wana bring forward, inaekelewa kwa meza, kila kitu inadiscussiwa. Unaunderstand kunasema in case they go to negotiations, pengine ni dowry, kila kitu ilikuwa inawekwa kwa meza, like everything was placed on the table openly for everyone to see. You get? Not a literal table, but inakuja in future time ikienda inakuja inaka, it's a table like in our head, I mean in our minds, it's a table, it's what we bring forward. Wanipata? Sasa hao kawaida yao wakiulizwa what they bring to the table, for some weird reason wanajibingio takataka, I am the table, oh me I come with the table. Unaniget? Yet pole, kenye nafikiria kusema ni most of these women, especially kwa hizi interviews, they Are quick to respond. Like, they do not listen to understand, they listen to respond. Lakini hizi vitu za watu kwa akili yao tu ready kutoka kuyapyap, kuongea tu nonsense bila kufikiria vitu wanafaa kusema vizuri. Now if you were to ask, let's say someone like me, what do I bring to the table for someone to respect me? Me, I'm not gonna lie, I would be like, bro, I have 9.7K subscribers on Instagram and on YouTube, and it's growing every day. Okay, I am resourceful, I am hardworking, I am flexible, I am determined, I do not give up. Like, niko hizi vitu zote. So someone be like, okay, I respect that. What have you done with these things? Namwambia ndo hiyo, nimeweza kufikisha 9.7 subscriber, 9.7K subscribers, na very soon by the time hii mwaka inaisha nitakuwa na 100K subscribers. Mtu anaona yenyewe, okay, I respect that. Mtu mwingine atasema, okay, may come with my college degree, come with my masters, come with my this, come with my that. Hiyo ni kitu nafanya nakuwa respectable. But ya madem who claim they want to be respected, who claim the kwanza madem anataka respect just for being women. Sasa huyu anaulizwa, what does she bring ndio upatiwe respect? Sikia takataka anauliza, where is this table? What table? What size is the table? Na ndio maana wanadharauliwaga.
I don't believe in a table. Whatever you come with, I'ma reciprocate the energy. That's femininity. There's nothing. Hii table ilikuja lini? There's no table here. Whatever a man is believed to be the leader, yeah? Whatever you come with, I'll reciprocate it. That's feminine energy.
I think these are some of the buzzwords they pick up from their favorite content creators. Hizi ni buzzwords wanatoka kwa hizi podcast wanasikizanga. Okay? Sasa wakikuja wanajaribu kuingiza hizo buzzwords mahali, wanajaribu kuona, okay, tafiksi buzzword wapi? Okay, so there's man, there's reciprocate, and there's feminine, and there's energy. So acha ni funge funge hizi vitu, let me just have a word salad, nizi mix mix pamoja, alafu nitengeneze kitu ka sentence inakaa ku make sense, but in reality it makes sense. What do you mean whatever man brings you reciprocate? What do you mean whatever man brings you reciprocate? That does not make sense. That only makes sense when you are watching a ka Instagram post ama ka TikTok post, alafu mtu anasema when a man brings audacity, you match the audacity. If a man brings respect, you match the respect. But ikikuja ni kwa relationship, huwezi niambia tu msee akisema analeta 1 million kwa relationship, pia uta reciprocate. Ulisikia wapi kwanza? What is feminine energy? What is that? They try to bottle up some words, some things, some thoughts, some ideas. Ikaonekana ni kitu solid, kitu na make sense, but in reality ukiangalia hapo hai make sense. Tuambiane ukweli, what really is feminine energy? And how does feminine energy help you in the relationship? How does feminine energy help you run your company? How does feminine energy help you coordinate your everyday life? Feminine energy inakusaidiaje wewe kama mwanaume? Tuambiane ukweli, hiyo ni nini kwanza in the first place? But because it's her, it's a word they listen to ama they hear from time to time. Oh, the woman is the feminine, the man is the masculine. Sasa wanakuja kuleta hizo ujinga. Alafu ujinga ingine pia unasikia amesema man is believed to be the head. What the fuck do you mean believed to be the head? Huh? Imagine if we actually, ngoja, hiyo point yangu nitaambia huko mbele. If we lived in a world where women were the leaders with this type of mindset, unaweza follow mtu kama huyu? Can you follow this? Ati this is your leader. Can you follow someone like this? Mtu hata hawezi jibu swali rahisi yenye ameulizwa. Mtu hata yuko level headed. She's not here. Kazi yake ni ku listen to respond, not to actually articulate her thoughts, articulate her answers. Yani akupatia answer solid, anajibu tu kwa sababu ameuliza swali na lazima asemajibu zile buzzwords alikuwa nasikia TikTok. It gets better.
Do you think you women need men?
No.
No.
Yes.
So
that's the obvious answer. They always believe they do not need men. And I'm gonna, acha niwaache tu ase, acha kwanza ajibu before I tell you what I wanted to say. Sikia jibu yake mbwakni.
So why is it a no?
Because, okay, before, marriage is this belief that people have come with, which I feel is so contradictive and so manipulative, so that women can suppress their dreams and goals and settle with a man For them to be successful. But
You hear? You hear what she's saying? Basically what she's saying, at the marriage is a social construct which was made by men to suppress women, not to chase their goals, not to chase their dreams. Ni wanaume walikaa chini mahali wakasema, bro, ama dem, the best we can do with them ni kuwaoa. Tuwekeni kwa marriage, to make sure tunawapump na watoto, tunawapump na sijui nini hizo. Nini itakuwa kwa marriage? I think tuna watoto. Commitment, tunawapump na duty za kutufulia, kutupikia, kutupigia nyumba rangi, kumake sure pikipiki zetu zimeoiliwa, gari zetu zimetengenezwa machine, like wanapiga hadi randa, like wana, yani wanakamiga hapa na hizi vitu as it make sense. Unanipata? And it's true, they do not need men because men have made life so easy for them to the point now they are comfortable being without us. You get what I'm saying? We have made life so easy for women to the point now they believe they do not need us. Yet everything that is running in this society, kumbuka, everything that is running, functioning kwa society ni juu ya wanaume, si juu ya madem. Ukiangalia all the zile kazi zote zina keep society running. Stima, electricity, men. Lami, infrastructure, men. Cooking, hata kuna wanaume wameshinda hata madem ku nini, lakini acha before toke cooking, farming, kesi imedominatiwa na nani mostly? Men. Oil, watu wame oil rigging, wale wana nini most ni nani? Mine, miners, mine, like ziko kwa minefield. Hizo watu wameshughulika nayo nini? Technology, watu wameshikilia nao the most ni nini? Bro, construction, gesi iko dominated most na nani? Men. But these same women, because life is so easy for them, like they are so privileged right now, to the point they actually believe they do not need men. Stupid thinking, foolish thinking kwangu, to be honest. Na mi naweza suggest tu madem kama tukwe tunaambia wewe ni fala, wewe ni fara, walai, wewe ni mwere.
But the reason I think females don't need men is because we are in a generation where females have achieved more without this men.
And another thing I also wanted to add before we point aseme is, now that women are not being suppressed in marriages, now that women have been left, now they have the power, now they have the authority to choose whether they want marriage or they want education or whatever they want to do. Nataka tu kukuuliza kitu moja, has society improved in its quality ama has society decreased ama not improved in its quality? Like ni nini mademu ameleta tofauti yenye unaweza sema yenyewe sisi mademu waliacha kusuppressiwa, sasa wameachiliwa wako free, hii na hii na hii unaweza sema imeimprove? Niambie tu kweli. Cause kuna nchi najua Korea like in the next 30 years it exist. Literally wana go extinct. America birth rates ina decline ile serious. Korea hivyo, Japan same, Europe huko the same, like birth rates zinaenda chini chini daily. Juu this so called feminism yao walikuwa wanapigania, wanasema wanaume wanawashikilia, wanaume wanasuppress, wameachiliwa sahi. Now like literally they are free. You are free to choose which school you want to go, which course you want to do, which job you want to do. You are even free to some extent choose the type of man you want. Ngezi nini imepanda? Kuna meza tu kwambia ni upoko na chiki inazidi upoko siku hizi kwanza ndio serious. Upoko ndio imeongezeka, ujinga, upuzi, mnaweza ona venye reasoning yao iko mbaya. Alafu tena kuna nini? Siku hizi pia wanakata maji, like they are free to do whatever they want. Sasa wanafanya like unaweza ona haya shame yenye ilikuwa pengine saa zingine na hold down, siku hizi hawana hiyo shame. Shame ilitoka, aibu ilitoka. Nikawa wanaume alikuwa anawakalia. Sasa wameachiliwa na mnaona vitu zinaendelea kwa society bro. Sasa ni kama kuna ka improvement walikuja nayo because there are no new inventions zenye mademu wamefanya. Sasa by the way, mademu mbona alishikiliwa, wame invent. Check all these female inventors wanatokea. Hadu hizo. Sasa hata wameachiliwa, you'd actually think wako za, man, acha ni venture into engineering, acha ni venture into electrician, acha ni venture into plumbing, acha ni venture into mining, acha ni venture into hizi jobs zenye wanaume walikuwa wanafanya, tuzidominate, acha ni venture into STEM, inakuwa science, technology, engineering and medicine. Wacha tufanye hizo. They are not kazi wanafanya ni za ujinga ujinga tu zenye walikuwa wakifanya before. Sijui ni teaching, unapata sijui ni manurses, si nursing. Sisi na vitu walikuwa wanafanya hata bado wakiuza enzi zao zenye walikuwa wanasema tu wamefiliwa, wamekanyagiwa, walikuwa wanazifanya bado na ndo bado sasa bado nazidu. So hakuna tofauti kubwa sana wameleta.
Na hii point yake ya mwisho ilikuwa nini amesema? Hii point yake ya mwisho amesema ilikuwa nini? Amesema, oh, women have achieved so much without these men. And the thing I'm thinking is this: who made it possible for them to be able to do all these things? Sai, who made life so easy for them to be able to actually do these things without the help of men? Nani? Is it the women? It's the men. Kwa sababu all the rights yenye mademu wako nazo, it's men who fought for them and it's men who defend these rights. Kwa sababu wanaume wakaamua ka Taliban, unajua Taliban wanamkaga tu wako sawa, "Hey bro, ni aje? Mademu wasiende shule, wakishafika after high school hapo ndio inaisha." Na hiyo law inafanyika. Na hakuna mtu ataretaliate aseme hatutafanya, kwa sababu wale ni watu wengi, wakiamua hii inafanyika, inafanyika. Hata sasa sisi tukaamua, nasemanga kitu daily, tukaamua tuseme this Saturday hakuna mdemu yote anatoka nje ya nyumba, wanaume wote tuamue, chances are atatoka. Najua akitoka repercussions tutapata, so atatoka. So most of the things yenye wana enjoy sahi is because of us. Bro, we have made life so easy for them to the point anything wanataka unaipata with ease. Imagine, with ease. Hii point nataka kusema, kuna video ingine nataka kufanya next, na sitaki kutumia hii point kwa hiyo video ingine. Like, we've made life easy for them. It's so easy for them now. Right now they believe they do not need us. Sawa.
So why is it hard for women to get caught cheating?
Because we're smart.
Smart.
Yes.
How smart?
You've heard of the saying, "Mungu nifunze kufunga mdomo." It applies naturally to women.
Where?
Just do your shit and keep quiet. Niggas don't know how to keep quiet because y'all are all about bragging because I have this and I have this, I know this and I know this one. It doesn't work the same with shories.
But see, you're cheating with a man, right? So if you're cheating with a man, we unanyamaza, ule anaongea, si at the end of the day ataropokwa aseme ana cheat na wewe? Or what am I missing here? Unless you're cheating with another shore, with another baby. But if you're cheating with a man, then you're saying that eventually that man will ropokwa that wewe na yeye mko nayo. And it's true, it's hard for women to get caught cheating. Hizo ni zile enzi za kitambo. Si sahii mali tuko na information based society. Sahii mali tunaishi na hii information daily, tuna exchange tips and notes, tuna compare na tuna contrast na tuna analyze na tuna discuss na tunapata solution na tunapata conclusion, bro. Sahii tunapiga investigation, story yako inapigwa hivi, inaekwa kwa meza hivi, tuna discuss mbaya sana. The next thing you know, solution imepatikana. Unaona hadi hii ugonjwa tuna detect signs and symptoms zinaonekana before ilipuke, before cancer igrow ishajulikana. So I only think ni wanaume mafala hawezi jua mdemu ana cheat. Maboy tu mafala wenye haven't taken the time to actually ingest ama to investigate, hawana interest ya kujua this thing. But if you're interested, it's so easy to know and you can just tell. Now the game is, you know, but una play a fool to catch a fool, ama vipi?
Yes.
So when women cheat, they shh. What would you say is the problem with modern dating?
Men think they're the prize.
Men think they are the prize.
Yeah.
So who do you think are the prize?
Women.
Have you seen her reaction after she said women?
Women.
Because deep down she knows. The problem with modern dating is technology and its feminism. Okay? The problem, she says that men believe that the prize is because men realize there's no, like, hakuna reward. Hata si worth it. At the end of the day, wewe uko pale una chase dem, ana chase mtu mwingine, so unamchase ya nini? Wewe si ujipange tu, utafika point sasa ni mademu atakuwa na kuchase wewe. Hakuna haja uende ujipate, ukijipata una chase, which tumeona hizi stories. Kwa remember when I told you we exchange these stories and we exchange these ideas, we know, we can tell. So 'cause bro, I did the same thing. Kama na Mr. USIU, bro, hatujai kutana na Mr. USIU, but tulianza kupiga hivi story, buda, tulikuwa tuna connect, ungedhani tulikuwa tuna, like, he was living my experience, I was living his experience. Yet we are two different people, but kenye tumeoneshwa same. How is that happening? Inafanyikaje hivyo? How is that even happening? Two strangers but living the same experience, living the same story. How? Ni juu ya ufala, unanipata? So mi kitu ndakuambia, women will never and ever will never be the prize. Mi kwangu, but here's the science, here's the nini, The science behind it. Sawa. Women do not date their equal. Women do not date their equal. They always date a man who's slightly better than them. They date a man who they can look up to. They look up to him financially, physically, experience-wise, knowledge-wise, everything. Like huyu mwanaume size-wise ataendea mtu mrefu kumshinda. Like they will go for men wenye amewashinda. Na the fact that huyu mwanaume anamwendea amemshinda na vitu mingi inamaanisha this man is better than her, because it's not easy getting into a relationship. And because this man is better than her in all regards, it means if this woman finds this man, and this man is one hard man to find. Acha niwaambie ukweli. Ama demu wengi wako single because hii pressure ya social media. Watu wanataka kudate Harmonize, watu wanataka kudate Otile Brown, watu wanataka kudate Khaligraph, watu wanataka kudate Andrew Kibe, watu wanataka kudate Mr. USIU. Na funny thing ni hawa watu wote, they are not accessible to them easily the way they think. Unanipata? Sasa unapata wale wamekaaga tu, the average men wenye wanafaa kuwa na date hawa date, wanataka wako huko juu, wako na clout, wako na do, wako na motion, wanawataka, but si wa pay attention to them. Unanipata? And let's say one of them was to pay attention to them, Rayvanny aka pay attention to them, there's no way udem atakuwa prize. Prize is something that you get to be won, and for you to become a prize, there are challenges and tribulations zenye unapita. Remember, women are born, men are made. Women just are, men must become. And for this man to become, inatekigi time, inatekigi time, inatekigi process. So for that man to be attractive enough to you, inamaanisha mwanaume ndio prize. Na wewe mdemu utaikuwa the prize, hata ujichoche aje, I do not care. Unless ni mimi vile unaniona nimechari hivi, nimeparara hivi, naenda kudate mtoto wa Barack Obama, then huo dem ndio prize. Cause ako huko juu, ako level ingine. Mimi naendea mtoto wa Sonko, then that will make her the prize, kwa sababu amenishinda na kila kitu except height na pengine weight, cause anakuanga kanono kidogo, but una get hizo zote financially nini, hizo zote amenishinda na, so that will make her the prize. But in reality, many women hawajai kuwa the prize. Hata anajua. Na men realized, we realized our worth. We know our worth now. We know how valuable our attention is. We know how valuable we are as a people. Because zamani, most men do not understand. So it was easy for them to play with us. Now they cannot play with us because, oh man, shit, mlijua value yenyu lini? You know your worth when? Since when? Ugh. So huyu mwanaume anaweza ni call out for my shit. Ugh. Damn, damn, damn. Wanaanza kuita majina, mara sijui mko gay, mara sijui mko sassy, mara sijui mko feminine, mara sijui mnataka mchesie, sijui mko in your princess era. All this because they cannot use the same things they used to use before. The same manipulation na zile tu tactics na tu games walikuwa wanatumia kwenyu before, they cannot use them on us now. Na hiyo ndio inawauma. Una get kitu namaanisha? Welcome to 2026. Like, comment, subscribe.
You being an independent lady, do you see yourself getting married?
I can, but it doesn't have to. I don't have to. If a man chooses to be there or not, it's okay.
That's good. Okay. But then again, she's not the one to decide who marries her or not. To an extent, the man she might want might not want her in return. Especially kako na hii mindset kai. So chances are she will end up settling, ama anaweza baki tu kwa single. But madem ako na hii type of mindset, mi na prefer kitu akwe single. There's nothing we're missing out on. Even though ako na mwili poa, even though anakaa fiti, mindset yake tu ni inafaa kuwa tweaked kiasi. Unapata? Anahitaji tu ma long strokes. Huwa unahitaji tu session moja, usiku tu moja tu. Raundi karibu 5, raundi karibu 6, unachange mindset yake instantly. Factory reset inarudi wenye inafaa kukua. But she might get married, but she might get married kwa sababu madem wote, that's one thing they wanatakanga. They pretend that like they don't want to, but deep, deep, deep down in their heart and in their soul, hiyo ndio kitu wanataka. And they just need to stop reading the stupid posts, stop reading the stupid books, stop listening to stupid people with stupid ideas, with stupid mindset kwa internet wanawapoteza. Unanipata? Na sijui mbona wanawekaga the dumbest of the damned wanakuwa ma-influencer wao. Wanawapatanga wakiwa vulnerable, wanawapatanga wakiwa ile point yenye mtu amemhurt, mtu amemfanyia kitu mbaya, alafu huyu ndio msee anatokea, anaanza kumpump ma idea mbaya mbaya kwa akili. Next thing you know, hiyo ndio inakuwa personality yake. Ana adopt mindset ya mtu mwenye imsaidi, ana make it their personality. Unanipata? And me, I am here because of my mother. I am here because of my grandmother.
And me, my grandmother was not suppressed. Okay, my grandfather come suppressed in any way or form. My mother pia the same way, hakuwa suppressed in any way or form. Na hata sahi there are some married women wenye wanafanya kazi. There are some married women wenye kuna madem tu wanataka kuzaa and become mothers. There are some who want that. There are some who just want to be mothers, but wanafanya bado kitu on the side. No one is, no, hakuna, kuna story tumesikia tu walikuwa nafungiwa ati unawekwa kwa ndoa, unafungwa chain kwa jikoni. Hiyo nyororo imefika kwa bafu na kwa nini, choo pekee na kwa bedroom. Kuna watu walikuwa wamefungwa shackles. They had the, what's it called, privilege to maneuver, to get to do their thing. But hawa walikuja kwa nayo ni kani slavery. Oh, you're serving a man, when you slave oh mwanaume. But they will gladly serve a man kwa job. They will gladly wake up every day for another man kwa kazi yake kumwendelesha, instead of working together with the man, complimenting the man, the man complimenting her, na wafanye kazi pamoja. But hiyo wanaonyeshwaga ni mbaya. Like, comment, subscribe.